Maisha ya ndoa Waislamu ndiyo tunayoyazungumza hapa leo, ambayo yanatuhusu sisi Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike. Bwana Mtume kupiga vita kwake, amepiga vita utawa, akasema inna Allaha abdala lana birrahbaniyati alhanafiyati samha, Mwenyezi Mungu katubadilishia badala ya utawa katuwekea lugha, katuwekea mila ambayo ni njema, inakwenda sambamba na maumbile ya mwanadamu. Utawa hamna katika Uislamu. Abdala lana Allahu bilhanafiyya birrahbaniyati alhanafiyati samha. Hanafiyatu samha ni mila ya Sayyidina Ibrahim ambayo Mwenyezi Mungu alipoomba mitume wao wote, jaala lahum dhurriyatan wa azwaja, amewafanya wanawake zao na wana watoto wao, na hiyo ndo fitratullah, ndo maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ameyafanya kwa watu yawe. Kwa hiyo leo tutazungumzia masuala hayo. Katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana musiran, yeyote mwenye kuwa na uwezo, li an yankiha, uwezo wa kuoa, falam yunkih, na asioe, falaisa minni, asijihesabu kwamba ni mmoja katika mimi, asijihesabu kwamba yuko katika kundi la wale ambao ni wangu mimi. Man kana musiran, mwenye kuwa na uwezo, li an yankiha, uwezo wa kuoa, uwezo wa mali, uwezo wa mambo mengine nyie mnayajua, uwezo wa kumweka mahala, uwezo ambao unahitajika katika kila nyanja au kila uwanja katika masala ya ndoa. Ukiwa nao, Bwana Mtume anakutaka uoe, na usipooa usijinasibu kwamba wewe ni mmoja katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumesema mwenye kuwa na uwezo, asokuwa nao uwezo afanye nini? Asubiri, avumilie, lakini sio kuvumilia tu wala sio kusubiri tu, afunge kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Tena waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan, wawe na subra na wajizuie na uchafu wa zina.